Sasa yale maswali yalikuwa yanaulizwa kila siku, Dukahuru, vifaa vyako unatoa wapi? Mic zako unatumia zipi? So nikasema leo wacha nifanye video ya baadhi ya gears ambazo ninazitumia wakati natengeneza video content zangu. And first of all, kwenye video content kuna mambo matatu yazingatie. Kwanza, quality; ya pili, good sound au quality sound, alafu la tatu, mwanga. Mambo matatu. Kwa hiyo mambo yangu matatu katika sound, video quality na mwanga, nataka nikueleze how do I get it. Now, wakati natengeneza video za YouTube, this is the camera I normally use. So hii ni kamera ambayo inakuwa ina lenses zake mbili. You see there are different lenses, na hizi zinapiga katika umbali mita. Kuna umbali, mtaalamu baadaye atakuja kuchambua. Kuna hii kuanzia mita 15, 18 mpaka mita 45, lakini hii hapa inapiga kuanzia mita 55, mita 70 mpaka mita 200. Kwa hiyo unaona ikifunguka hii naweza nikapiga umbali wa mita 200 hii video. Mara nyingi nikifanya outdoor content natumia hii lens, lakini nikifanya indoor content natumia lens hii hapa. So hii kamera, mmeniuliza nimenunua wapi kamera? Nimenunua kwa mtu anaitwa Pentagon Store. Instagram anajiita Pentagon Store au Kaka Penta. Hii ndo nikonunua kwake. Lakini wakati mwingine pia natumia simu kurekodi video. Naweza nikatumia Infinix Note 30 Pro ambayo video hii inarekodiwa na Infinix Note 30 Pro. Sometimes naweza nikatumia iPhone, lakini hizo ndo gear ambazo natumia kutengeneza video zangu. Kitu cha pili kwenye video ni mwanga. Lightning is everything kwenye video. Unaweza ukatumia hata color grading, ukaseti tu color yako ambayo inatokana na mwanga unaotumia kwenye video zako, ambapo mwanga mara nyingi natumiaga ring light, utaonyeshwa baadaye. So that's the ring light ambayo ninaitumia kwa ajili ya kushoot video zangu. Hii ring light haitoshi. Hii ring light haitoshi kwa sababu hii ring light inakuwa mwanga wake sio soft light, na naweza nikacheza na huu mwanga wa hii ring light kama hivyo unaona nimebadilisha kidogo. I can just switch it off. Naweza nikabadilisha as much as I can. You see, I can just twist that ring light ibaki vile ninavyotaka iwe. So I switch anyhow I want it. Naweza nika switch ninavyotaka mimi, vile ninavyotaka. So the ring light, and also nimesupport pia na hii RGB light. Hii RGB light kazi yake kubwa ni kubadilisha muonekano wa video. Imeisha charge, lakini hii kazi yake inakuwa ina rangi nyekundu, rangi kijani, inakuwa rangi tofauti. Kama ukiangalia video zangu unaona kuna wakati kama nakuwa mwekundu, nakuwa hivi kwa sababu ya hii. Hii ni RGB light ambayo I normally use in my videos. So tumemaliza kuhusu swala la light, but there is last light ambayo naitumia. This is also a ring light. Naitumia mara nyingi sana wakati wa kufanya Zoom video classes. So nafanya Zoom video class, I can use this, na huwa naweza nika adjust color, mwanga, alafu naweza nika change pia muonekano wa kutafuta softness ya mwanga. So I use also this one. So hapo tumemaliza kwenye kwa swala la mwanga. Let's go to another thing ambayo inaitwa nini? Inaitwa sound. Sound, watu wanafanya video sana wanajua kuhusu umuhimu wa sound. Sound is everything wakati unafanya video. So hii hapa, hii inaitwa microphone plug and play. Hii ni microphone plug and play ambayo ni kazi yake kubwa sana nafanyia Zoom classes. Kama nifanya Zoom classes zangu hapa nikiwa nafanya, you can just see there is this microphone here. Hii microphone kazi yake ni plug and play. Unachomeka kwenye kompyuta, unafungua Zoom, sauti yako inaonekana inasikika vizuri with this microphone. Hii ni microphone nimenunua kwa nani? Hii hapa nimenunua kwa mtu anaitwa Abo 7 Store Kariakoo. Abo 7 Store ndo niliniuzia hii hapa. By the way sikuambia, hii hapa nilichukua kwa mtu anaitwa Nisa Biz. Nisa Biz. Huyu pia ni one of my mentees, Nisa Biz aliniuzia hii. Lakini hii ring light ambayo ni kubwa uliona hii hapa. Hii hapa nilichukua kwa mtu anaitwa Mwenge Phones, smartphone Mwenge. Tawatag kwenye Instagram kule, hapa YouTube nashindwa. Lakini pia hii ring light pia nilichukua kwa hapo hapo Phone Store Mwenge. Yes. Now, kuna kamera nyingine hapa natumia kufanya zoom. Hii pia nilitumia, hii ni webcam ambayo ni Goldfinch, pia nilichukua Mwenge as well. So yeah. Now this Hii natumia kufanya tu kwa ajili ya kufanya Zoom classes. This is mic kwa ajili ya kutengeneza powerful voice wakati tunafanya Zoom classes. So this is the first microphone ambayo naitumia hapa ofisini. Now the second microphone hii hapa. Normally watu wengi wanaijua hii. Hii ni microphone ambayo inatumika kwenye Samsung, inaweza kutumika kwenye iPhone, inaweza kutumika, yani I mean Android and iPhone. So hii ni wireless mic ambayo natumia sometimes nikiwa natumia simu yangu ya mkononi, lakini pia nina mic nyingine ambayo inatumika wakati natumia simu yangu ya mkononi. Kama unaona hii ni ya iPhone. You see, hii ni ya iPhone. Natumia wakati nataka kufanya video yangu. Hii video nairekodi sasa hivi haina mic yoyote. Hii natumia tu simu inapiga yenyewe. So I have first microphone, I have the second microphone, I have the third microphone. Hizi ni microphone tatu. Now tuanze. Hii tumeipata kwa Abo 7 Store Kariakoo. Hii hapa tumepata kwa Nisa Biz, Nisa Biz, Nisa Biz. Alafu hii hapa tumepata kwa Phones Mwenge. Hii hapa. Now nina microphone nyingine ambayo hii natumia kwenye digital camera yangu ambayo hii inaitwa Saramonic. Saramonic hii hapa ni kwa sababu ya kufanya video kwenye hii kamera kubwa. So you can see hii mara nyingi nakuta navaa kiunoni, ni wireless. Kwa hiyo nakuta navaa hapo kiunoni. Hii inakuwa na receiver yake ambayo hii hapa ndo receiver yake inakuwa juu ya kamera. So the moment I switch this on, sorry, go on. The moment I switch this on, nina washa na hii hapa, you can see kuna power on off hapa, power on off na huko kuna power on off. Hii ina receive kupiga kwenye mic, kwenye kamera yangu, ambako Saramonic hii ilinunuliwa pia kwa Pentagon Store pale nilipochukua hii kamera. Pentagon ipo Kinondoni, so you can just go there and purchase this. And kufikia hapo na finalize internet device nimeshazungumza kwenye video nyingine huko, lakini pia nimezungumza kuhusu internet device hii hapa kwenye video nyingine. Hii hapa ni box la ile mic ambayo inatumika kwenye iPhone. So these so far are some of my gadgets ambazo ninazitumia katika kufanya kazi zangu za video hapa kwenye YouTube na kule Instagram. Vingine nitakuwa nakupostia, lakini so far so good nimekuwekea hapo kwenye Instagram. Kama unataka kupata hivi vifaa kwenye Instagram, nitawatagi mmoja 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 wote ambao wamehusika. Nitakuwa naelezea kifaa fulani kimechukua kwa nani, kifaa fulani kimechukua kwa nani, kwa sababu ya kupeana biashara, lakini pia kukuonyesha watu gani sahihi wanaweza kukuuzia vifaa kama hivi. Kuna swali lolote niambie kwenye comment. Lakini kama hakuna swali, mimi ni Dukahuru. I hope I'll see you the next video, na I hope nimekumotivate na wewe kuinvest kwenye kitu ambacho unakifanya. Sina cha ziada.